Baadhi ya Wakenya wameonyesha kutoridhishwa na hotuba ya kwanza ya Rais William Ruto aliyoitoa jana kuhusu hali ya taifa, wengi wakisema taifa halifuati njia sawa. Wakazi wa Nairobi tuliozungumza nao wamekashifu vikali kuongezwa kwa bei ya huduma za serikali, wakisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza iliwahadaa Wakenya. Vivian Opio ana mengi zaidi.
Moja baada ya Rais William Ruto kutoa hotuba yake ya kwanza kuhusu hali ya taifa, Wakenya wamejitokeza wakiikosoa serikali wakisema serikali ya Kenya Kwanza inawachezea shere, kwani badala ya kutimiza ahadi inazidisha ushuru kwa Mkenya wa chini.
Ambapo unastahili kujifuniwa kuwa Mkenya, lakini sasa hivi inabidi tunavumilia kuwa Wakenya. Sisi wakati tuliingia kupiga kura, tulipiga kura tukijua kwamba aswa jamaa amejisema yeye ni hasela, atasaidia watu wa chini, lakini imefika wakati mtu wa chini anazidi kudidimia chini.
Aidha, wakazi hao wa Nairobi wameonyesha wasiwasi wao wa taifa kutochukua mkondo sawa, wakidai kuwa serikali kuongeza bei ya bidhaa muhimu ni dhihirisho tosha kwa serikali haimjali Mkenya wa kawaida.
Zilikuwa free. Maybe angeongeza kama 50 500, it's okay. But kuweka mpaka 2000 hiyo haiwezekani. Ruto hakuna mahali anapeleka serikali.
Hotuba yenye amehutubia watu jana, sioni mwananchi wa kawaida wa chini akisaidika pale. Kila kitu inapandishwa juu jamani. Unga ndio inadanganya watu 65. Ni wapi unga inaitwa 65 watu mahindi ya 65? Duka yote ukienda kununua unga saa hizi ni 200, 180. Hiyo 65 yake ya mahindi inatoka pande gani?
ID. Je, hii ni Kenya? Hii ni Kenya kweli? Mtoto ametoka shule anaambiwa alipe 1,000 na kitambulisho ni kitu ya free.
Wakenya vilevile wameitaka serikali kusikia kilio chao, kwani hali si hali kwa Mkenya wa kawaida. Kulingana na kauli yao, hotuba ya jana haina faida kwao, kwani tayari wanajua serikali ya sasa inawahadaa Wakenya. Malalamishi hayo yanazidi kumpa rais shinikizo, wengi wakimtaka kurejelea viwango vya ukusanyaji ushuru nchini.
Mtu anafika Ruto karibu, tafadhali amwambie angalie mwananchi ya chini. Mwananchi ya chini anaumia, anaumia kabisa.
Vijana wachapakazi vilevile wamewasilisha maoni yao wakisema kuwa kazi walizoahidiwa haziko, huku wakisisitiza haja ya serikali kuangalia maslahi ya vijana nchini.
Jua kali jamaa anasema atatusaidia. Ni wapi jamaa? Tumetembea Nairobi, unatembea viazi zimeisha, unatafuta kazi, hakuna mahali pa kazi. Alisema ata introduce alete kazi kwa wananchi wa kawaida, hakuna. Tunashindwa tuende wapi? Ni kuvumilia, tunavumilia Kenya.
Ilikuwa ni matarajio ya Wakenya kwamba hotuba ya kwanza ya Rais William Ruto kuhusu taifa italeta matumaini, lakini ni wazi kwamba Wakenya wengi hawakuridhishwa na hotuba hiyo ya rais hapo jana. Macho yote sasa wanaelekeza kwa rais, wakiwa tu wanasalia kuona kama atatimiza ahadi yake. Vivian Opio, Runinga.